Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji na mtazamaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo, mimi ni Ray wa Mwanya au Rehema Mutiki, unanisikiliza nikiwa ndani ya Afro-voice TV. Ya siku ya leo tuko na msanii wetu ambaye ni namba moja akiwa location, tutakwenda kuzungumza naye, si mwingine ni ALASKSIMBA. Kaa pamoja nasi mwanzo mwisho upate kusikiliza, ujue yale ambayo yako nyuma ya pazia kuhusu ALASKSIMBA. Habari ya kwako?
Njema za kwako?
Ni nzuri na kuona umetulia tulia hapa.
Ya bila shaka mambo si haba.
Okay. Tungetaka tujue, tumekuona uko kwenye location, labda watazamaji wanataka wajue uko location kushuti wimbo gani?
Ya tupo location tunamalizia malizia hapa kushuti ngoma yangu mpya iliyotoka ya Shida niliyoshirikiana na bin dada Bikyeombe Mutiki.
Ndio. Ndio.
So, yeah.
Na okay, ni wimbo ambao umeshirikisha Bikyeombe Mutiki ambaye ni mwanakwaya au si?
Yeah.
Okay, imekuwaje mshirikishe mwanakwaya kwenye wimbo wako?
Cause niliona ana fit sana kwenye kazi, so lazima akae.
Okay, lakini kuna kipindi ambacho tuliwahi kuongea na wewe ukasema kwamba wewe si haupendagi sana kushirikiana na wanakwaya. Yaani wewe hupendagi wanakwaya kabisa. Ni kitu gani kimekushawishi kwa Bikyeombe Mutiki?
Anyways, mimi sijawahi kusema kwamba siwapendi. Ila nilisemaga siwezi kuifanya kwaya. Ila panapokuja ushirikiano nitafanya nao kazi.
Okay, ulisema kwamba uwezi ukafanya kwaya, lakini unakuja kushirikiana na wanakwaya. Inamaanisha kwamba umeweza kuwakubali au si?
Mimi nawakubali wanakwaya because ni watu ambao wapo fiti kwenye vocal. So waga nawakubali japokuwa kwamba sipendi, tuseme kwamba sio kwamba sipendi, ni aina muziki wanaofanyaga na mimi ni tofauti.
Yeah. Na ikitokea kabisa unapewa nafasi ya ALASKSIMBA, utoke kwenye mziki wako unaofanya sasa hivi uende kwenye kwaya mazima, unaweza ukafanyaje?
Kwaya mazima ama sijaelewa. Kwaya mazima.
Yaani kwa sababu wewe umeshaanza kushirikiana na wanakwaya, inamaanisha umeweza kukubali. Ikisemekana ALASKSIMBA, hacha huu mziki wako unaofanya, uwe mwanakwaya kama wanakwaya wengine.
No, na fiti tu kwenye kazi yangu tu namweka. Haina maana kwamba eti mimi ni mwanakwaya na wimbo wangu si kwaya. Ila niliona nafaa kwenye kazi yangu, so nikamwona acha nimshirikishe. But the way anafanya kazi nzuri, ana vocal nzuri. Kwa hiyo niona nafaa.
Okay, tuzungumzie wimbo wako kwenye comment. Nimepitia comment. Watu wengi wamekuwa kusema kwamba ALASKSIMBA amemilikiwa na bimdada Bikyeombe Mutiki. Yaani inamaanisha Bikyeombe Mutiki amekumiliki. Bali wewe umpeleke kwenye style yako, yamekupeleka sana kwenye kwaya. Hapo unaweza kujibu nini?
Kitu ambacho akifahamu kwanza, Bikyeombe ni sister yangu.
Okay.
Cause mimi namfahamu.
Ndiyo.
Na najua anachokipendelea ni kipi. So niliona tu acha nimheshimishe yeye kuliko ya kusema kwamba eti nimpeleke sana kwenye bongo.
Ndiyo.
So nikaona acha niingie kwenye ndani yake yeye, kwenye line zake ambazo yeye anaweza kupita na akaua kweli. Na of course ameua, na ndio anachokipenda hicho akifanya kazi.
Wow. Lakini pia kuna comment nyingine ambayo imesemekana kwamba nimeamini kwamba ALASKSIMBA ni mwanakwaya kama wanakwaya wengine. Jibu hiyo comment.
Si dhambi kuwa mwanakwaya.
Ehe.
So inawezekana na siwezekani, lakini mimi si mwanakwaya.
Ya, labda tusiende mbali, kabla ya kuposti wimbo wako wa Shida ambao umemshirikisha Bikyeombe Mutiki, ulikwenda kuposti kwamba akaunti yako au channel yako ya YouTube imekwenda kupotea. Je, kwa sasa hivi imesharudi au vipi?
Yeah, of course, na ngoma ipo out, so watu waendelee tu kustream kwenye YouTube channel yangu. Ni ile tu as ALASKSIMBA aka Big Boy aka Baba Shimo.
Ndiyo. Okay. Okay.
So
Na ulikwenda kutangaza akaunti nyingine mpya, ukawa umesema kwamba hii akaunti ndo kutatoka wimbo wangu wa Shida. Je, ile akaunti bado ipo au ndo umeachana naye?
By the way, nilikuwa bado sijatangaza, lakini account ipo, nilofungua ipo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni vile tu kwamba sijatangaza kwa watu kwamba eti mkasubscribe kwenye YouTube channel yangu full kama na. Lakini nashukuru sana kwanza, shout kwa Rich Motizi, alinipambania sana, akapambania sana, tukahakikisha channel ikarudi.
Okay.
Kwa tunazidi kutamba nayo tu bado.
Okay.
Hongera sana.
Asante.
Labda turudi nyuma kidogo. Uwe ni mtu ambaye umemshirikisha bimdada mwanakwaya kwenye wimbo wako. Imekuwaje au ulipata changamoto gani wewe kama msanii ambao hujazoea mambo ya kwaya kumshirikisha binti Bikyeombe Mutiki kwenye wimbo wako?
Kama nilivyowaambia hapo awali, Bicho ni sister yangu.
Ndiyo. Mhm.
So haikuwa kwamba eti ngumu sana kumapproach, ni vile tu kwamba tunaishi kidogo sehemu tofauti. Yeye anaishi kule kwao wanakwaya na mimi naishi kwangu huko.
Mhm.
Yeah.
Kwa wanakuwa ndo wapi huko?
Sherbrooke. Shambani.
Kwani nataka maisha Sherbrooke ndio kwa na wanakwaya usiku.
Eh, mpaka wanakuwa wengi wamejana pale, njaa inapiga.
Mhm.
Eh,
Na kwenu ndo.
mjini.
Ah, okay. Labda tutegemee tena lini ALASKSIMBA kutoa wimbo na mwanakwaya mwingine?
But the way kwenye EP yangu palikuwa kazi tuseme kama mbili hivi zenye muundo kama wa kikwaya yani.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Lakini ngoma ambayo nimetoa na sister hapa sio kwamba ni kwaya, ni rumba, lakini watu wanavyopokea ni kwaya kwa sababu nimeimba na mwanakwaya.
Ndiyo. Mhm.
Na kuna ngoma nyingine nahisi ikitoka hii nafikiri kuiachia na yenyewe nilioshirikiana na msanii tuseme nimuite msanii wangu, rafiki yangu, mshikaji wangu anaitwa Kevin Hill.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana pia nikaachia kazi hiyo. So.
Okay, bila kusahau hapa kwetu Sherbrooke kuna wasanii ambao wewe unawaita kuwa wanakwaya, lakini wao wenyewe sio wanakwaya. Je, tutegemee unaweza ukaimba nao?
Ah ah.
Maana ndio umefungua kuimba na wanakwaya.
So wao wanaimba ngoma tofauti na mimi, zile za asili. Akina Richard sijui nani yeye. Wanaimba ngoma za asili, so siwezi kufanya nao kazi.
Mhm.
Labda ingependeza zaidi sana wakiwa mama zetu ndio ningeimba nao kazi, lakini wao wanafanya kazi za asili.
Mhm. Mhm.
Kwa tunasema mkonga.
Okay, labda kuna utofauti gani ya okay, kuna utofauti gani ya huu mwanakwaya ambao umeimba naye na hao wengine ambao utamani hata kuimba nao?
Tunasema mkonga, eh. Tofauti gani? Sijaelewa proper.
Mhm. Utofauti, maana umesema kwamba wago unawaita ni wanakwaya na hivi ndio umefungua kuanza kuimba na wanakwaya. Sasa kuna utofauti gani?
So kwamba eti ndio nimeanza.
Ndiyo.
Mimi huwa nashirikiana sana na wanakwaya kwenye kazi zangu, au let's say mfano kuna baadhi ya wengine huwaga nawaandikia, kuna baadhi ya wengine huwa nawasaidia labda melody au beat, uandishi fulani kidogo tuko hicho.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi huwa nashirikiana sana kwa sababu mimi wanakuwa ni watu ambao nawakubali, ni watu ambao wana tunasema aje Kiingereza experience ya kazi, wana vocal, anajua nikikaa kwenye hii key yangu ni yangu, nikiingia kwenye beat naingia kwenye beat.
Mhm. Ndiyo.
So kila mwanakwaya ambao anakunywa mayai ndio anaingia studio, sijui namba asali ndio naingia studio.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Okay, labda kwenye hii video ambayo umekwenda kuifanya leo ndo tutegemee lini kuiona YouTube?
Very soon, very soon.
Mhm.
Mungu akijalia tu ni itatoka. Yeah.
Ila watu waga wanasema kwamba ALASKSIMBA waga ni mwepesi sana kutangaza nyimbo zake. Anasema kwamba mimi leo na shoot video nitaiposti kwa mfano Jumamosi, lakini hiyo siku inafika video haitapostiwa. Waga inatokana nini?
Akina nani?
Watu wengi comment waga nazipitia sana.
Wewe au mashabiki?
Mashabiki.
Mashabiki. Hapana, mashabiki wangu wasema hivyo. Kwa sababu mashabiki zangu wanaelewa kwamba mimi ni msanii ambaye nafanya kazi, lakini huwa naheshimu sana inapofika matatizo ya asili.
Ndiyo.
Tuseme labda tuseme misiba ya asili.
Mhm.
Panapokuja changamoto kama hivi Kongo pametokea janga.
Ndiyo. Unaposema misiba ya asili.
Inamaanisha yani misiba, sijui vilio, tuseme kitu kama na hivyo, kama kumefariki mtu sehemu, au tuseme mfano kama hivi Kongo, kinachoendelea Kongo hivi.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Siwezi kupendeza labda nikuje kutoa wimbo mwingine wa mapenzi au wimbo nimefurahishwa tu kwamba eti napendwa na kama kuonyesha kama nimependa, ninapendezwa na kitu fulani.
Mhm.
Hapana. Kwa mimi wacha na woga nacho kwanza kilichopo kwa sasa hivi kipite, ndio nije kuachia wimbo wangu na uhuru. Kwa sababu napoachia wimbo kuonyesha kama mimi nafurahi, wengine wanahuzunika, si poa.
Ndiyo.
Kwa kitu kama hicho.
Okay, vizuri sana. Labda una lolote la kuambia wale ambao wanasema kwamba ALASKSIMBA uwaga anaahidi Aya, mambo ya uongo kusema kwamba ataposti nyimbo na hiyo siku ikifika hatoposti. Waambie neno lolote.
Mambo ambayo nafikaga ni waga tutegemei kama atatokea.
Ndio.
Na inapotokea lazima tuyapokee. So hata kama nilikuwa nimepanga kwamba eti nitaachia kazi siku hiyo hiyo na kumetokea kitu, haitopendeza na kati jirani yangu hapa ana huzuni. So lazima tupitishe kwanza mambo ya pili then tuje kuonyesha furaha baadaye, kwa sababu nikija kuonyesha kwamba mimi na furaha na mwenzangu analia pale sipo. Tushikane.
Okay, asante sana. Neno lolote kwa wanakwaya.
Wanakwaya waendelee kunywa mayai.
I say.
Endelee kunywa.
Waendelee. Alafu mtu ambaye sio mwanakwaya akunywe nini?
Eh? Yeah, endelee kutusikiliza sisi ambao tunaimba kazi. Kama ni za wanakwaya, kama ndio hizo za Bongo Flava, kama ni sijui tuite za kiasili, Watusikilize tu.
Ndiyo.
Wasichoke kutusupport.
Okay. Yes. Asante sana kwa muda wako. Labda kuna jambo lolote ambalo unatamani kushare na mashabiki au watazamaji.
Eh? Mimi nitakachowaambia tu kwamba wafahamu kwamba mimi ndo msanii namba moja kwenye Afro East Flavor, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Wataendelea kutambatamba huko kwenye Instagram, sijui mastatus, sijui kunitukana, sijui kuniita mwanakwaya, sijui kuitusi dini yangu, sijui kuniona boya, lakini mimi tu namba moja. Na wananiongelea kwa sababu wanajua kwamba eti nina impact fulani.
Namba moja.
Namba moja.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Mbona sasa kila msanii anakuwa namba moja?
Msanii?
Yeah, kila msanii anapokuja hapo kwenye Afro-voice TV anatuambia kwamba yeye ndio msanii namba moja. Wewe naye namba moja.
Kuna msanii mwingine?
Kuna Zaga Boy pia namba moja.
Ha? Hmm?
Zaga Boy, Ray-Z.
Ray-Z?
Yeah.
Ray-Z.
Ndiyo. Na yeye pia Ray-Z Zaga Boy, sio mimi.
Wewe?
Na yeye pia anajiita namba moja. Wewe naye namba moja.
Ah, Ray-Z.
Nyie mapacha au vipi?
Simjui Ray-Z.
Umjui kabisa.
Ray-Z.
Basi neno moja kwa Ray-Z.
Ray-Z.
Yeah.
Endelea kupambana tu.
Okay, kumbe unamfahamu.
Asa unasema kwamba anajiita namba moja.
Eh.
Endelea kupambana kama kwa nafasi yake, kama anajiona ni king, sijui kama ni namba moja. Pengine labda unajua labda ni wa kwanza mwao.
I say yeye ni wa kwanza kwenye muziki Canada nzima.
Ah, kwenye muziki.
Ndiyo.
Ah, si mimi simfahamu.
Ah, okay, tusiende mbali, niseme tu asante sana kwa muda wako na kazi njema, maana leo umefanya kazi kubwa kwenye shooting. Ah, neno lolote kwa mashabiki wa Afro-voice TV.
Anyways, ngenipa ndao nishikie.
Ndiyo.
Tuendelee kuisupport hii TV. Japokuwa iko natangaza haya washenzi washenzi sana. Ila tuendelee kuisupport Afro-voice TV, ni ya kwetu, on the top. Yeah.